Yanga kamili kuikabili KMKM. Mchezo wa kwanza ndani ya 2023, Yanga itashuka uwanja wa Amani leo dhidi ya KMKM saa 2:15 usiku. Ni katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi 2023, huku kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze akibainisha kwamba wapo tayari kwa ajili ya ushindani. Akizungumza na Champion, Kaze alisema kuwa wanatambua ushindani ambao upo kwenye mashindano hayo kutokana na timu kujipanga, na nukuu maneno yake: "Tunatambua kwamba tunakabiliwa na upinzani mkubwa na wachezaji ambao tupo nao wanajua kwamba mashabiki wanahitaji ushindi, hivyo lazima watapambana kutimiza majukumu yao. Ambacho tunaweza kusema kwa sasa, kila kitu kipo sawa kuhusu wachezaji ambao tupo nao, hatuna mashaka nao, kwani uwezo wao ni mkubwa na amekuwa akifanya vizuri kwenye mechi na mazoezi, alisema Cedric Kaze. Baadhi ya mastaa ambao watakosekana kwenye mchezo wa leo ni pamoja na Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, Kibwana Shomari, Dickson Job, Tuisila Kisinda, huku nyota Yacouba Songne akitarajiwa kuongoza safu ya ushambuliaji Yanga. KMKM ipo chini ya kocha mkuu Hemedi Suleiman almaarufu kama Morocco, ambaye mchezo wake uliopita alipoteza kwa kutunguliwa mabao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars. Morocco ameweka wazi kuwa watapambana ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma. Kaze tunawapiga mapema. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema anatarajia mchezo mgumu na wa ushindani dhidi ya KMKM baada ya wapinzani wao kuanza kwa kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, lakini wao wamejidhatiti kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano hayo. Yanga leo ndio anaanza kibarua chao cha kwanza kwenye mashindano hayo wakiwa na idadi ndogo ya mastaa wa kikosi cha kwanza ambao wengi wamewaacha Dar es Salaam kwa ajili ya mapumziko kutokana na kutumika sana kwenye ligi kuu bara. Kaze alisema ana imani na kikosi alichosafiri nacho na anatarajia kuona wachezaji wake wakifanya vizuri ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuaminiwa na kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza. Na nukuu maneno yake: "Tumekuja na wachezaji wa timu ya Yanga. Hii ndiyo maana halisi ya kuwa na vipaji vingi ndani ya timu. Hatutarajii kuona mashabiki wa timu yetu wakikosa furaha, watafurahishwa na ubora wa wachezaji wetu waliopo, alisema na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, tunawaheshimu wapinzani wetu, tunajua ni bora pamoja na kukosa matokeo kwenye mchezo wao wa kwanza, tunaamini watakuja na ushindani mkubwa na sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, alisema kocha huyo. Kocha msaidizi wa KMKM Ame Msimu amesema wameanza vibaya kwa kipigo cha mabao 2-0, lakini kikosi chao ni kizuri kilichoangusha na kukosa uzoefu na amekutana na timu nzuri ambayo ina wachezaji bora. Na nukuu alichokizungumza: "Tumepoteza, tumesahau matokeo ya nyuma, sasa tunaangalia mchezo wetu dhidi ya Yanga. Tumeyafanyia kazi mapungufu tuliyoyaona, tunaamini tuna kikosi imara na kikosi chetu kinaelekea mchezo huu, hatuwezi kurudia makosa, alisema kocha huyo. Alisema wanawaheshimu Yanga lakini wanahitaji matokeo ili kuhakikisha wanafikia malengo ya kufanya vizuri kwenye kundi lao, jambo ambalo wanaona linawezekana. Kundi la timu hizo sasa linaongozwa na Singida Big Stars ambao ni wageni kwenye mashindano hayo, wakianza kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMKM. Kwa taarifa zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yashusha kiungo.
Yanga Jumanne ilifanikiwa kuwazidi ujanja Simba baada ya kumsajili kiungo wa zamani wa Azam FC Mudathir Yahya. Awali taarifa zilikuwa zinasema kuwa Simba walishafanya mazungumzo na kiungo huyo ambaye aliachana na Azam FC mwanzoni mwa msimu huu na alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kusainiwa mkataba na Msimbazi, lakini Jumanne akaibukia Jangwani. Yanga waliweka picha ya mchezaji huyo akiwa na mikataba pamoja na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said na kueleza kuwa amesaini mkataba na wanajangwani hao ikiwa hawakusema ni wa muda gani. Taarifa ilikuwa inasema baada ya kusaini mkataba huo, kiungo huyo ambaye alikuwa akifanya mazoezi na KMKM alipanda boti na kwenda Zanzibar kujiunga na kikosi, na jana jioni alifanya mazoezi na wenzake kujiandaa na mchezo wa leo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya KMKM utakaopigwa kwenye uwanja Amani visiwani Zanzibar. Mudathir aliwika akiwa na Azam na anatajwa kuwa kati ya viungo mahiri wazawa, huku pia kanuni zikimruhusu kushiriki kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika ambayo Yanga inashiriki ikiwa katika hatua ya makundi. Kabla ya usajili huo, pia timu yake ya zamani Azam na Singida Big Stars zilitajwa kumhitaji. Azam iliachana na nyota huyo aliyewahi kuunda safu bora ya kiungo kikosini sambamba na Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy, ambao walitesa dimba la kati la kikosi hicho. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.